Mwa jiji la Nakuru wamezua huku wakitaka kuongezwa kwa operesheni za usalama kufuatia ongezeko la visa vya uhalifu vinavyodaiwa kuendelezwa na magenge ya uhalifu katika maeneo hayo.
Visa vya uhalifu vimeendelea kukithiri katika maeneo ya Nakuru, huku wakazi wakilalamikia ukosefu wa usalama kama chanzo cha uhalifu huu.
Mi naitwa Regina Kuria na ni mkaaji wa Naivasha. Kuna shida ya insecurity hasa jioni.
Wakazi wa wadi za Nakuru Mashariki na Menengai wamelalamikia uhalifu huu ambao unasemekana kutekelezwa na magenge ya wezi yanayojulikana kama Gaza na Confirm.
Ninataka kuomba kaunti yetu hapa. Kaunti yetu imelegea katika security, katika sehemu inaitwa Murogi na sehemu inaitwa Kiratina.
Mwanaharakati Peter Tena amehimiza kuimarishwa kwa doria za polisi ili kudhibiti wimbi la uhalifu ambalo limekumba eneo hilo. Tena ameyataja maeneo ya Kiratina wadi ya Menengai na kwa Murogi wadi ya Nakuru Mashariki kuwa maeneo ambayo genge hilo linahofiwa kuwa linawahangaisha wakazi siku za hivi majuzi. Maeneo hayo ambayo kwa muda mrefu yamekuwa mapango ya ulaguzi ya dawa za kulevya, wizi na ujambazi, kumewalazimu idadi kubwa ya wakazi kuhama kwa kuhofia maisha yao. Wakazi hawa wameshutumu vikali polisi na machifu kwa kutochukua hatua yoyote na wameitaka serikali kuingilia kati ili kukomesha uhalifu huo.
Must be behind us. Mambo ya madawa ya kulevya inamaliza watoto wetu pahali panaitwa Murogi hapa Freria na Kiratina. Watoto wanaishi na mavisu mikononi kudunga watu usiku.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.
Viongozi wa muungano wa wanawake.